Hongera sana na pole sana kwa heka heka za China.
Asante sana na nashukuru Mungu sana na ninawashukuru sana pia.
Okay. Unaweza kuambia Watanzania na wote ambao wanashuhudia sasa hivi umati uliokuja kukupokea, nini ambacho ulienda kukifanya China, lakini pia umekaa kwa muda gani huko China?
China toka mwezi wa 4 hadi sasa hivi na nimeanza likizo yangu sasa. Nadhani kwa Mungu akipenda mwezi wa kwanza tarehe 1 nitakuwa tena China. Tarehe 3 mwezi wa 3 tarehe 1. Yeah.
Shughuli gani ambazo zilikupeleka China sasa? Tosh Cargo walizingatia kila kitu. Tuliona heka heka zako mtandaoni ukizunguka kwenye masoko mbalimbali. Labda wale watu ambao mpaka muda huu wanamuona Issa Azam walikuwa wanaona kila ambacho anaenda kukifanya. Feedback gani ambayo tuitegemee sasa mtaani kutoka kwako?
Actually mimi ni mfanyakazi, sio mpiga makelele, na naishi China na sikai China tu kiolela, nakaa China kabisa official na nida ya pale, na ni mtu ambaye nawasaidia Watanzania, lakini wengi sana kupitia kampuni yangu ya Chicago, wakija pale nawasaidia. Yeah, hiyo ndio kazi yangu China.
Umepokelewa na bango kubwa nasema welcome home Issa Azam, mkombozi wa wafanyabiashara. Hii kauli unaitafsiri vipi, mkombozi wa wafanyabiashara?
Mazingira humfanya mtu badilike na mazingira humfanya mtu awe tofauti.
Una mengi moyoni.
Kiswahili namsumbua.
Tupate dua kwa Mungu maana atusaidie sana.
Pole pole. Nini kinakuliza Issa?
Watu wanaibiwa sana China. Mtu anaambiwa utanunua fomu dola 200. Alafu utaenda China kwa dola 500. Alafu fedha yako yote tuwekee si kampuni yetu. Kampuni ambayo wanaibia watu. Anafika China hana kumpokea. Wewe unampokea. Ukishampokea hana hela. Hela yake ameitia kule. Afu wale kule wamemsibia data. Kuna msiba mkubwa sana. Watu wengi hawana elimu ya kusafiri. Nimesaidia watu wengi, na ukiingia kusaidia watu wengi unachukua vita. Una riski maisha yako. Watu wanakutisha. Kwa hiyo niko hapa lakini siko salama.
Una hofu?
Labda kuna watu ambao wanakutishia maisha yako kwa kila ambacho unaenda unakifanya kule.
Yeah. Iko hivyo, iko hivyo. China watu walivamia na wakanitisha.
Wakati upo China Issa,
Wapa hapa Tanzania.
Hapa Tanzania wakanitisha kwa sababu kule kuna full camera, nikaomba kamera kwenye hoteli, video ile nikapewa video. Lakini ingekuwa hapa sasa hizi tunazungumzia issue nyingine.
Issa, tuliweke sawa hili na tulimalize kabisa. Baba Levo na Mwijaku walikuwa China na ni watu ambao wewe ulidai kwamba walikuvamia hotelini, na watu wanafahamu kwamba Issa Azam pale Wasafi na Baba Levo ni wako vizuri na wanaishi vizuri kwa sababu wote wapo kwa ajili ya kusapoti kila kazi ambayo inafanyika pale Wasafi.
Familia.
Sasa hivi tukikuona unamwaga chozi kwa sababu ya kuvamiwa hotelini, na taarifa ya awali ilikuwa ni Baba Levo na Mwijaku na watu wao walikufuata hotelini, unaweza ukaleka sawa hili labda kama kuna tatizo lolote ambalo liliendelea pale mpaka wewe kumwaga chozi?
Na sio hao uliowataja. Sio hao uliowataja, au ni familia yangu na shughuli zao ndio hizo nimekuambia. Waliletwa kukuza brand kwa makelele. Unajua mimi ni mfanyakazi wa kampuni, no makelele. Na kufuata na kuelekeza hii njia ya treni, hii hapa daladala, usipande taxi. Utapita hapa, utalala hapa. Ili upate faida, kwanza ufikie hoteli ya bei rahisi. Pili, uwe na bajeti ambayo ni simple kabisa. Kama una mtaji mdogo, maana yake China mlo wako ni mmoja. Tena sio mlo wa Kiafrika, mlo wa Kichina shilingi 15, shilingi 12.
Kwa sababu uko pale kwa muda, jibane. Hakuna mtu ambaye anatoka kwa hela nyingi. Hamna mtu ambaye anapata hela nyingi kwa hela nyingi. Kwa hiyo hii ya hao kutumamia ni ya hawajanivamia, na tusiwazungumzie sana kwa sababu tumemwachia Mungu. Tuko hapa, Mungu atulinde. Lakini kwa usalama hapa ni mdogo sana. Sana, yani niko hapa lakini ndio maana nimelia kwa sababu usalama wangu ni mdogo sana. Nimerudi hapa kwa ajili ya wanangu, mama yangu, mzee wangu, familia yangu, ibidi nirudi nyumbani. Na nyumbani kwanza, lakini niko hapa lakini kiusalama ni mdogo sana.
Timu yako ya Simba leo inacheza fainali Issa, kule Zanzibar. Tutegemee kukuona labda ukienda kukwea boti muda huu kuelekea Zanzibar kusupport timu.
Swala za mpira sio sana sasa hivi. Nimekuwa kidogo nimestaafu mpira, nimestaafu muziki kwa sababu havituingizii. Hatuingizii, na ningeomba sana watu wapate elimu hiyo. Penda kitu lakini usichukue muda mwingi sana kwenda kwenye hicho kitu. Hakikuingizii. Mwana ndugu yangu leo alikuwa Dodoma kwenye shughuli zake. Amekuja kwa sababu yangu mimi. This is love man. Kuna watu wako Zanzibar toka inaanza ile. Wapo kule wanaathirika, wanaomba nauli nini. Hakuna kitu kibaya kama kuwa mnyonge. Kuwa mnyonge ni haramu shahe. Kwa hiyo niombe wana Simba, wana Yanga, penda timu yako. Yani usichukue muda mwingi sana. Yani fanya kazi. Naona kuna watu kwenye mitandao wana linki zao, wanauza linki. Mtu anachukua muda mwingi kuangalia linki ya umbea. Chukua muda mwingi kufanya kazi. Fanya kazi. Wa China mimi ndio hicho ambacho wamenifundisha. Sio Mchina anaangalia Arsenal wala Manchester. Sije kumuona. Kwa hiyo ndio maana jamaa wameenda mbali. Tumeingia huru mwaka mmoja lakini mbona wana vitu vingi sana. Kumbe kazi. Kwa hiyo sisi inawezekana, tuko wengi sana, tufanye kazi. Ya, tufanye kazi. Tufanye kazi. Ya.
Wewe wa mwisho wa Tanzania. Umewasili Tanzania, lolote kwa
Mimi nimewasili hapa kwa ajili ya likizo na sina issue nyingine yote zaidi ya kupumzika. Kwa hiyo nitaomba radhi wa Tanzania kidogo waniache kidogo nipumzike, sababu simu ni nyingi sana. Mimi namba yangu niliitia on, na mtu ukinipigia simu au ukini SMS njoo kwenye point. Salamu, mambo, inakuwaje, au video call. Usipige video call. Namba zangu ndo zile zile. Simu yangu ndo hiyo hiyo. Mimi ndio maana kutoka natokea China nawaambia watu na narudi Bongo ili kule watu wasitapeliwe, watu wasiibiwe kwamba mimi ndo Issa. Hapana. Kwa hiyo mimi niko Bongo sasa hivi. Ukinipigia simu niambie tu 1 2 3, naondoka kesho, nakupatia mtu kule atakupokea, staff mwenzangu. Nashukuru sana, mimi nawapenda sana jamani.
China imekupenda, imekupenda Issa China.
One love sana. China na nyie mwapenda China.
Imekupenda.
Si tuko wote hapa kaka?
Umeng'aa.
Mambo ya chula, nyoka,
Umeng'aa.
Mkubwa. Bana huyu anaitwa MC Peti.
mkubwa.
MC Peti wanakusemaje bana?
Ah.